Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala ameipokea timu nzima ya maandalizi ya tamasha la Raha za Pwani Mwanza ambalo linatarajiwa kufanyika Disemba 3 jijini Mwanza. Akizungumza kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ilemela, amewakaribisha na kuahidi ya kuwa ulinzi na usalama katika wilaya hiyo uko vizuri, hivyo wanaweza kuendelea na tamasha hilo. Msikilize hapa anazungumza.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa tamasha kubwa linalokwenda kufanyika katika wilaya yetu ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12. Kwa wale wapenzi wote wanaopenda burudani za mambo ya taarabu, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha ili waweze kwenda kushiriki pamoja na wenzetu ambao wametuandalia tamasha hili. Naamini katika kukutana kuna mambo mengi watakwenda kunufaika nayo, ikiwa kufahamiana, lakini pia kupata burudani ambayo kwa muda mrefu sisi wakazi wa Mwanza hatujafanikiwa kuipata. Kwa hiyo kwetu sisi kama wilaya ni fursa kubwa, ni fursa ya kibiashara, lakini pia ni fursa kwa ajili ya kutengeneza network kimahusiano na mambo mengine ambayo kwa muda mrefu tumeyakosa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza waandaaji, dada yetu Malika Design kwa kufikiria kuleta tamasha hili katika wilaya yetu ya Ilemela. Lakini pia kama mwenyeji na kama mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niwahakikishie wageni wote watakaotoka nje ya maeneo ya Mwanza na Ilemela, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tamasha hili linafanyika vizuri, lakini pia wenye mahoteli wajiandae kupokea wageni mbalimbali, kwa sababu hii ni fursa kwao na ni vitu ambavyo kwa muda mrefu walivitamani viwe vinatokea. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawatakia kila la heri. Na mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo pamoja na waandaaji, pamoja na wote watakaokuja katika kufurahia burudani hii ambayo tunakwenda kuionyesha kwetu.